Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali itaendelea kuzichukulia hatua kali benki zote zitakazobainika kujiendesha kinyume na sheria ya benki na taasisi za kifedha pamoja na kujihusisha na utakatishaji wa fedha. Sambamba na hilo, Waziri Mpango pia ametoa onyo kali kwa wafanyakazi wa benki wanaojihusisha na vitendo vya utakatishaji wa fedha haramu katika taasisi hizo. Tuungane na Shabani Kwaka kwa taarifa kamili.
Ametoa tahadhari hiyo kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika hafla ya maadhimisho ya miaka 50 ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC, benki ambayo inatajwa kuwa benki kongwe kuliko zote hapa nchini.
Wizara ya Fedha na Mipango na Benki Kuu ya Tanzania tutachukua hatua kali dhidi ya benki au taasisi yoyote ya fedha itakayobainika kukiuka matakwa ya sheria hiyo kama tulivyofanya hivi karibuni kwa baadhi ya mabenki. Na kadhalika, wasimamizi na watumishi wa mabenki yetu watakaobainika kuwa sehemu ya mitandao ya upotevu wa fedha za umma au fedha haramu, nao watachukuliwa hatua kali sana kwa mujibu wa sheria.
Waziri Mpango akaiasa management ya NBC dhidi ya vitendo vya fedha haramu.
Epukeni kabisa kuingiza benki yetu tunayoipenda ya NBC katika kashfa na mitandao ya kutakatisha fedha kinyume na matakwa ya sheria ya mabenki na taasisi za kifedha na sheria nyingine za nchi. Tungependa kuona NBC, benki yetu tunayoipenda, inajitanua hadi katika nchi nyingine wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata nchi nyingine jirani katika kanda hii ya Afrika.
Mwenyekiti wa bodi ya NBC Nehemia Mchechu ameeleza mkakati wa kuimarisha huduma za benki ya NBC na kuirudisha katika mstari wake kama ilivyokuwa awali.
Tumejipanga tuirudishe NBC na sifa zake zilizokuwepo zamani. Tuna mipango thabiti ili tuhakikishe kwamba benki hii tunairudisha ilipokuwa. Leo hii ndiyo benki ya tatu kwa ukubwa. Lakini lengo la kutaka kuirudisha ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidi. Duniani kote, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, uchumi umekwenda mbele kwa sababu ya mfumo wa fedha.
Waziri Mkuu mstaafu Dr. John Samuel Malecela alipewa fursa ya kutoa neno la shukrani, lakini yeye akahoji swala zima la NBC kuhamia makao makuu.
Sasa tafrija hii itawachongea kitu kimoja, kwamba hivi kweli mmehamia Dodoma?
Katika hafla hiyo, benki ya NBC imekabidhi hundi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 ikiwa ni gawio la benki hiyo kwa serikali. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu, Dodoma.